Naitwa Hilary Mrindoko, mwenyekiti wa kikundi hichi cha waimbaji wa Ceders Family. Kikundi hichi cha Ceders Family tangu mwaka 2022. Kikundi hichi kilianza kikiwa na waimbaji 15, lakini tumeendelea kuongezeka katika namna mbalimbali za kuongeza waimbaji, kuwatoa nje ya kanisa la Turwa, lakini pia wengine wakiwa ni wakanisani hapa wanaobatizwa kama wabatizwa wapya. Tumeendelea kuwaongeza katika kikundi chetu, na kwa sasa tunavyozungumza kikundi hichi kina waimbaji 25. Waimbaji hawa wameendelea kumtumikia Bwana kwa namna mbalimbali, lakini pia kwa kutumia sauti zao wameendelea kumtumikia Bwana. Sisi kama Ceders Family tumefanikiwa kuwa na album moja ya video muonekano ambayo tunaita Santuri Muonekano, lakini pia tumefanikiwa kutoa album zisizopungua 8, kwa maana kwamba tuna audio za nyimbo zisizopungua 25. Kikundi hichi kimeendelea kumtukuza Mungu, lakini pia malengo yetu tangu tunaanzishwa ilikuwa ni kuwafikia watu walio mbali kupitia sauti zetu. Na waimbaji hawa ambao tumekuwa nao wamekubali kumtumikia Bwana katika karama zao hizo za sauti. Na hapa tunapozungumza tumekuwa na mialiko mbalimbali kutoka nje ya kanisa letu kwenda kwa ajili ya mahubiri, lakini pia tumekwenda kwa ajili ya graduation mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika katika mashule mbalimbali. Na huko tunakokwenda tunakutana na watu mbalimbali ambao wengine wanamfahamu Bwana na wengine hawamfahamu Bwana. Kwa hiyo kama lengo mojawapo la kuhakikisha kwamba tunaeneza Injili, hilo tumelifanya kwa viwango hivyo. Lakini pia malengo yetu makubwa yalikuwa pia ni kutumia sauti za waimbaji hawa kwa ajili ya kuokoa roho ambazo ziko katika vichaka mbalimbali ambavyo bado mwovu shetani ameendelea kuvishikilia. Ni rai yetu kwamba kila tutakapopata nafasi tutafanya kwa ubora zaidi ili kuona kwamba tunawafikia watu wengi walioko maeneo mbalimbali ambayo Ibilisi ameendelea kuwateka. Lakini kikundi hichi tumeendelea kuhitaji kuwa na miradi mbalimbali. Na hivi tunavyozungumza sasa kikundi hichi kinao mradi wa maabara ambao unapatikana pale Rebu, na maabara ile inapatikana kwa jina la Ceders Family Maabara, na hapo ndipo ambapo ni mradi mmojawapo wa kikundi hichi, kwa sababu mapato makubwa yanayopatikana katika kituo hichi cha upimaji wa afya za wanadamu, mapato hayo yanaingia katika kikundi, lakini pia yanakisaidia kikundi kwa mambo mbalimbali ikiwemo kusafiri, lakini pia ikiwemo mambo ya mavazi, waimbaji wanapotaka kushona sare na wakati fulani wakawa wamekwama, basi fedha ambazo zinapatikana kutoka katika maabara hii zimeendelea kusaidia waimbaji hawa kuweza kujipatia hizo sare. Malengo ya mbeleni ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuokoa roho nyingi sana iwezekanavyo, na tunatamani sana sauti za waimbaji hawa ziwafikie Watanzania wengi, lakini pia ikiwezekana watu walioko nje ya Tanzania, mamilioni kwa mamilioni ambao watafikiwa na sauti zetu. Kwa hiyo ni rai yetu pia na jukumu letu ni yeyote anayeipenda Ceders Family anaendelea kuwa mmoja wa wanafamilia wa Ceders. Watu wengine ambao wanaimba kwenye kwaya hii wako Bunda, na tumeendelea kuwa nao, na wakati fulani tunahitaji kuchukua ushirika wao. Sasa kwa kifupi, hiyo ndiyo Ceders Family na hayo ndiyo majukumu ambayo Ceders Family wanayafanya. Asanteni kwa kunisikiliza na Bwana awabariki sana.
Ni mbali sana uliponitoa, e Bwana, nikifikiria moyo wangu unachoka, Shukrani zaidi ya kukutumikia wewe.
Umeniepusha mengi sana Bwana wangu, ambayo yangetoa uhai wangu, lakini wewe ulisimama nami Bwana, ukanishindia vita yangu.
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana. Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana.
Matendo yako nitayasimulia kwa mataifa, wakujue wewe Bwana, ya kwamba hakuna jambo lolote likushindalo. Waokolewe, wakujue wewe Bwana.
Matendo yako nitayasimulia kwa mataifa, wakujue wewe Bwana, ya kwamba hakuna jambo lolote likushindalo. Waokolewe, wakujue wewe Bwana.
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana. Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana.
Kwa jinsi hiyo najitoa kwako Bwana, kuifanya kazi ulionipatia, kuwavuta wote waje kwako Bwana, watubu dhambi na wakuone wewe.
Kwa jinsi hiyo najitoa kwako Bwana, kuifanya kazi ulionipatia, kuwavuta wote waje kwako Bwana, watubu dhambi na wakuone wewe.
Hey Bwana, Bwana wangu,
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana.
Bwana wangu, eleza mavumbini juu tena nitaimba. Hey Bwana,
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana.
hey Bwana, Bwana wangu,
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana,
Bwana wangu, Juu tena nitaimba.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.
Swahili Gospel TV yo yo yo.